Ah, karibu bana.
Asante.
Free free kabisa.
Asante.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu bana, hapa ndo magetoni napo chill.
Aisee.
Feel free kabisa, kuwa comfortable yani, usiwe.
Wewe ni msafi.
Una najaribu jaribu yani. Sasa kuongea hivyo nitasikia aibu bure.
Wewe ni msafi sana. Ndio.
Eh, kwa kaa tu hapo, haina shida, kaa tu.
Ah, okay.
Kaa tu hapo.
Sawa. Ah, sawa.
Naelewa.
Mbona unavua nguo tena?
Ah, si unaona mama joto hili.
Sasa tutasoma bila nguo? Hapana, usivue bwana.
Ah, joto tunataka tu relax, ujue kwa tunasoma, tunataka tu relax.
Ah, amna. Amna, usifanye hivyo bwana.
Au sio?
Kaa hapa tuanze tu kusoma.
Ah, okay, haina shida.
Eh.
Aha. Unasoma nini?
Tusome sasa. Tusome, nafikiri tusome presumption. Unajua civil imezingua sana kwenye media.
Okay.
Eh.
Sasa una presumption hii, huwa mwalimu haitoi sana hii.
Haitoi sana.
Kwa nini tusisome nani zile offenses zile?
Offenses.
Eh, zile offenses kama rape.
Eh. Rape, ubakaji. Ah.
Unaweza tukaisoma ile part tukaangalia elements zake.
Ah. Sawa, haina shida.
That's fine. Ile act iko wapi?
Hii hapa. Cause outline.
Eh.
Sasa lakini kabla tujaanza kusoma, unajua Catherine aliniambiaje, aliniomba. Akaniambia tutakuwa tunasoma tuwe tunamshtua naye aje ajoin kwenye grupu naye apate chochote kitu. Sijui nimpigie simu hapa.
Ushaanza kuzingua sasa.
Eh?
Ushaanza kuzingua. Mwite Kasi afanya nini hapa?
Sikusoma.
Hapana, mimi nimekuita wewe tusome tukiwa wawili. Tukishakuwa watatu, hata ile material anavyosaka navigate inakuwa vizuri, hawezi kushare vizuri. Sijui umenielewa?
Kwamba na yeye akija material hawezi kuwa vizuri.
Hawezi kuwa vizuri. Mwalimu ajui sasa isemaje. Watu wakiwa wawili focus inaongezeka.
Eh?
Inakuwa kuna a third mind.
He?
Sijui umenielewa?
Lakini aliniomba akaniambia kwamba tunavyodiscuss nimshtue, usiwe mchoyo wa material.
Sasa tufanye hivi. Tusifanye wa usiku sana. Tunaweza tukatangulia.
Nikatangulia wapi tena?
Naona tuelewani, maana nimejaribu kuwa mpole, kufanya uelewe mazingira nini, ila naona hutaki kunifosia mtu. Kwa hiyo sasa
Kukufosia nini sijakuelewa?
eh?
Kukufosia nini?
Tumekula chips kuku pale kantini. Nimekulipia boti.
Si umesema unanunulia, kwani kuna ubaya gani?
7,000, nisikie. 7,500. Nimekutoa kule Posta mpaka Mbweni. Bumu hapa limekata, kumbuke. Tunakuja hapa, unaniambia tu tusome.
Kwani hapa tumekuja kufanya nini? Kusoma?
Baridi ni kutoe kule, kutoe Posta nikulete Mbweni kwa ajili tu ya kusoma.
Sasa kwani umenileta hapa kufanya nini?
Kwa mshamba nini? Chukua tu nani.
Kufanyaje sikuelewi. Kapipi, una shida gani kwani?
Tufanye next time. Tutamuita hata Esther.
Yaani next time how? Kwani tumekuja kusoma au?
We mazingira uelewi. Tuje tusome tu tusome sisi tumeanza kusoma sisi leo. Baridi yote naona tuelewani.
Sasa mbona unaacha vitu vyangu kwenye begi?
Mamangwe. Unaona hii rape nisije nikaifanya kweli hapa.
Eh? Mbona sikuelewi?
Ah, toka bana.
Tena unaenda wapi? Kwani tumekuja kudiscuss au?
Nitamuita Esther, atakuja tutasoma na tutadiscuss. Wewe unadhani mimi nafanyaje na mabumu?
Basi wewe uko na haja ya kusoma.
Ah, toka bana.
Wewe uko na haja ya kusoma, nishaona.
Sio nakuja kusoma kwanza na miguu yako kama njia panda za makabe. Wale wengine je kweli. Yaani mimi nakutoa kule na kulipia bodi 7,500. Boti 7,500. Kuja hapa kuja kusoma tu. Wale wengine wewe mshamba ni? Ah, shamba sana. Mbaya.